Lakini nini matokeo yake? Tuamini ndivyo ilivyo, tusiamini ndivyo ilivyo. Kwa sababu ya kudhalilisha kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu, tukafanya kwamba si lolote si chochote, tukawaandaa vijana wetu katika mazingira ya kutokuipenda na kuiheshimu Qur'ani, na tukafanya vitabu vya jiografia ndiyo muhimu na bora vya kuheshimiwa. Udhalili huu wa kudhalilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio unatutafuna sisi katika mambo yetu, katika shughuli zetu. Nuru hatuna, haiba hatuna, mafanikio hatuna, magomvi kila siku, magomvi, balaa juu ya balaa, nuksi juu ya nuksi, kwa sababu ya kudhalilisha nini? Qur'an. Na hatuwezi kufaulu. Na kama kuna yoyote kati yetu anajiona kuna jambo linamsababisha aonekane anafaulu, basi mafanikio hayo unayaona wewe ni mafanikio mtaani kwenu pale. Ungekuwa ni mtu mwenye heshima na dini na Qur'ani na Mungu na Mtume, ungepanda juu zaidi ya hivyo ulivyo. Lakini tunaudhalilisha Uislamu. Nani wa kuupa heshima Uislamu kama sio sisi? Hii ni balaa. Tunatangaza vita na Mungu. Tunao uwezo wa kupambana na Mungu? Tujiulize, tuna uwezo wa kupambana na Mungu? Baada ya Ramadhani tumewatangazia wazazi, natoa na hili ni muhimu vile vile, kuwaleta vijana wao waje madrasa wasome. Ndani ya mwezi mmoja tulikuwa tuna vijana 200 hapa madrasa waliletwa, lakini mpaka leo hii ninavyozungumza kufika hesabu ya 100 hizo siku za Jumamosi, Jumapili imekuwa mtihani. Tunadhalilisha dini, wazazi hatuna habari na Uislamu. Watoto wetu itakuwaje watapokuwa wanaitwa wazazi wao, itakuwaje? Tunakaribia miaka karibia 10 au 15. Niwaambieni kama hamjui, ndani ya miaka 5 unaweza kukuta kijana aliyomaliza mashafu mwanzo mwisho ni wawili au watatu ndani ya miaka 10 na ngapi? 15. Hakuna watoto wanahitimu mashafu hivi sasa, lakini wanaemaliza vidato ni wengi, wenye diploma ni wengi, wenye degree ni wengi, wenye masters ni wengi. Haya, kuhifadhi Qur'ani hakuna cheti, lakini ni swali lipi utakaloulizwa kaburini kati ya masters na mwongozo wako ilikuwa ni nini kaburini? Utaulizwa kitu gani? Utaulizwa ujibu masters au mwongozo wako ulikuwa ni Qur'ani? Tutasema kweli mwongozo wetu ulikuwa Qur'ani? Tutasema kweli? Ni kweli Qur'ani ni mwongozo wetu? Tumedhalilisha Uislamu, lakini tunatangaza vita na Mwenyezi Mungu. Leo hii mpaka khatibu anakuja anasimama hapa anasema, jamani, tupange safu tusogee mbele. Siku ya Simba na Yanga walivyokuja hapa tuliona kuanzia saa 6 watu saa 5 watu wanaelekea wapi? Kambarage. Maduka yalifungwa, shughuli zote zilisimama, jamaa misikitini zilikufa kwa dharura, kwenda kumwangalia fulani mchezaji mpira wa timu anayoipenda yeye. Lakini kuja kuwahi kusikiliza khatibu anahutubu nini siku ya Ijumaa kwa maelekezo ya Mungu na Mtume, hakuna anayejali. Watu wanakuja mpaka hutuba ifanya nini? Imekwisha. Inna lillahi, mtihani mkubwa. Vita na Mungu hatuiwezi. Tukitaka tutengamane, tukae sawasawa na tufanikiwe katika maisha yetu, tujiulize kuhusu maandalizi ya baadaye ya vijana wetu na kuhusu Qur'ani hii ambayo kwa sasa haina mvuto wa aina yoyote, wala hakuna jitihada, kampeni za aina yoyote. Huwa wanashangaa hapa wazazi wanakuja, yaani mmemleta mtoto, mlete, hakuna utaratibu gani? Utaratibu anakuja kusoma bure tu. Ah, sawa bwana, anaondoka. Na kweli wanasoma bure hapa, Msikiti umebeba dhima ya kutoa elimu ya dini bure. Basi hata watoto kuletwa kuja kusoma elimu ya bure hawataki. Tuition ngapi umepeleka watoto wako na umelipa kiasi gani? Na Qur'ani umelipia kiasi gani?